Gilly Bonny Online TV.
Ndugu jamaa na marafiki kwa vifo vilivyotokea wakati wa mkutano uliopita, na hususan Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla aliyekuwa mbunge wa viti maalum CCM Manyara na Mheshimiwa Atashasta Justus Nditiye aliyekuwa mbunge wa jimbo la Muhambwe CCM. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azipumzishe roho zao kwa amani. Aidha, napenda kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Justina Arcadius Rahi mbunge kwa kuteuliwa kwake kuwa mbunge viti maalum CCM Manyara. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii inawasilisha mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo ya taifa na kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2021/22. Wasilisho hili ni kwa mujibu wa kanuni ya 116 fasili ya kwanza na ya pili ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Aidha, taarifa hii imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni tathmini ya mwenendo wa hali ya uchumi. Sehemu ya pili ni mapitio ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2020/21 na mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2021/22. Na sehemu ya tatu ni tathmini ya utekelezaji wa bajeti kwa kipindi cha Juni 2020 hadi Januari 2021 na mapendekezo ya kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2021/22. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze na sehemu ya kwanza, tathmini ya mwenendo wa hali ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto mbalimbali zilizoikumba dunia ikiwemo mlipuko wa ugonjwa wa homa kali ya mapafu, uchumi wa Tanzania umeendelea kuwa imara. Kuendelea kukua kwa uchumi kumetokana na utekelezaji madhubuti wa sera za bajeti na fedha chini ya uongozi thabiti wa jemedari wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha Januari mpaka Septemba 2020, pato la taifa lilikuwa kwa asilimia 4.7. Aidha, mfumuko wa bei ulifikia wastani wa asilimia 3.5 Januari 2021 ikilinganishwa na asilimia 3.7 Januari 2020. Riba za amana kwa kipindi cha mwaka mmoja zilipungua kufikia asilimia 8.41 Disemba 2020 kutoka asilimia 8.90 Disemba 2019, na riba za mikopo ya kipindi cha mwaka mmoja imepungua na kufikia wastani wa asilimia 15.72 Disemba 2020 kutoka asilimia 16.28 Disemba 2019. Thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya dola ya Kimarekani na sarafu nyingine duniani imeendelea kuwa tulivu kutokana na utekelezaji wa sera thabiti za fedha na bajeti pamoja na kupungua kwa nakisi ya urari wa biashara pamoja na kupungua kwa nakisi ya urari wa biashara ya bidhaa, huduma na uhamisho wa mali nje ya nchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha nusu mwaka, katika kipindi cha nusu ya kwanza ya 2020/21, urari wa malipo ya kawaida unaojumuisha biashara ya bidhaa, huduma, mapato ya vitega uchumi na uhamisho wa mali wa kawaida uliimarika kufikia nakisi ya dola za Kimarekani milioni 331.3 kutoka nakisi ya dola za Marekani milioni 344.3 katika kipindi kama hicho mwaka 2019-20. Na hii ilitokana na kuongezeka kwa mauzo ya bidhaa nje kwa asilimia 17.6 na kupungua kwa uagizaji wa bidhaa kutoka nje kwa asilimia 14.1. Aidha, mapato na malipo ya huduma yalipungua kutokana na kupungua kwa huduma za usafiri ikijumuisha utalii na safari za nje. Hadi Disemba 2020, akiba ya fedha za kigeni ilifikia dola za Marekani bilioni 4.8 inayokidhi uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi cha miezi 5.6. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi Disemba 2020 deni la serikali lilikuwa shilingi trilioni 59.0 sawa na ongezeko la asilimia 7.6 ikilinganishwa na shilingi trilioni 54.8 katika kipindi kama hicho mwaka 2019. Kati ya kiasi hicho, deni la nje ni shilingi trilioni 42.8 na deni la ndani shilingi trilioni 16.2. Ongezeko hilo limetokana na kupokelewa kwa fedha za mikopo kwa ajili ya kugharamia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, reli, viwanja vya ndege, umeme na maji na malimbikizo ya riba ya deni la nje, hususan nchi zisizo wanachama wa kundi la Paris ambazo serikali inaendelea kujadiliana nazo. Aidha, matokeo ya tathmini ya uhimilivu wa deni iliyofanyika Disemba 2020 yanaonyesha kuwa deni ni himilivu kwa muda mfupi, wa kati na mrefu. Sehemu ya pili ni tathmini ya utekelezaji wa mpango wa mwaka 2020-2021 na mapendekezo ya serikali ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka ujao wa fedha 2021-2022. Na nitaanza na tathmini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka huu tunaomaliza. Katika mwaka 2021-2022, serikali itaendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma ili kupunguza matumizi yasiyo ya lazima, kuziba mianya ya uvujaji wa fedha za umma na kuelekeza fedha kwenye miradi ya kielelezo na kimkakati. Aidha, serikali itaendelea kuhakiki, kulipa na kuzuia ongezeko la malimbikizo ya madai kwa serikali. Hivyo, sera za matumizi kwa mwaka ujao wa fedha 2021-2022 zitajumuisha yafuatayo: kuelekeza fedha kwenye maeneo ya kipaumbele yatakayochochea ukuaji wa uchumi na kuhakikisha kuwa miradi inayoendelea inapewa kipaumbele kabla ya miradi mipya. Kuhakikisha kuwa nakisi ya bajeti haizidi asilimia 3.0 ya pato la taifa, kudhibiti ulimbikizaji wa madai, kuendeleza nidhamu ya matumizi ya fedha za umma na kuongeza matumizi ya tehama katika shughuli za serikali ili kuongeza ufanisi, ikiwa ni pamoja na kujenga uwezo wa wataalamu wa ndani kwenye eneo la usalama wa mifumo. Kiwango na ukomo wa bajeti kwa mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, uandaaji wa kiwango cha ukomo wa bajeti ya serikali katika kipindi cha mwaka 2021-2022 umejengwa katika misingi ifuatayo. Kwanza, kuendelea kuwepo kwa amani, usalama, umoja, utulivu wa ndani na nchi jirani. Pili, kuhimili athari za majanga ya asili. Tatu, ushiriki mpana wa sekta binafsi. Nne, hali nzuri ya hewa itakayowezesha uzalishaji wa chakula cha ziada. Na tano, kuimarika kwa uchumi wa dunia na utulivu wa bei katika masoko ya kimataifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, malengo na shabaha ya uchumi jumla ni kama ifuatavyo. Kwanza, ukuaji wa pato halisi la taifa ufikia asilimia 6.0 mwaka 2021 na asilimia 6.3 itakapofika mwaka 2023. Pili, kuhakikisha kuwa mfumuko wa bei unabaki kwenye wigo wa tarakimu moja wastani wa asilimia kati ya 3.0 mpaka 5.0 katika muda wa kati. Tatu, mapato ya ndani kufikia asilimia 15.9 ya pato la taifa mwaka 2021-2022 na asilimia 16.3 ya pato la taifa mwaka 2023-2024. Nne, mapato ya kodi yafikia asilimia 13.5 ya pato la taifa Mwaka 2021/22 kutoka matarajio ya asilimia 12.9 mwaka 2020/21. Tano, kuhakikisha nakisi ya bajeti haizidi asilimia 3.0. Na sita ni kuwa na akiba ya fedha za kigeni kwa kiwango cha kukidhi mahitaji ya uagizaji wa bidhaa na huduma kutoka nje kwa kipindi kisichopungua miezi 4. Mheshimiwa Mwenyekiti, shabaha za uchumi jumla zimeandaliwa kwa kuzingatia hali halisi ya uchumi wa Tanzania na ulinganishi wa chumi nyingine duniani, hususan nchi za kusini mwa jangwa la Afrika la Sahara. Wastani wa mapato ya ndani kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ni asilimia 14.5 ya pato la taifa, na kisi ya bajeti ni wastani wa asilimia 7.6 na wastani wa mfumuko wa bei ni asilimia 10.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, vigezo vilivyotumika katika kuandaa kiwango na ukomo wa bajeti za matumizi za mafungu ni pamoja na miradi inayoendelea, matumizi yaliyolindwa, vibali vya miradi mipya, miradi yenye vyanzo maalum, vibali vya ajira mpya na upandishwaji wa madaraja kwa watumishi, matumizi yasiyojirudia na mahitaji ya mamlaka za uhifadhi zilizoathiriwa na kushuka kwa biashara katika sekta ya utalii. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua kuwa yapo mafungu yenye vyanzo maalum yenye mahitaji makubwa ikilinganishwa na uwezo wa kibajeti kwa sasa, kama vile barabara za maji vijijini, TARURA na RUWASA. Ili kukabiliana na upungufu uliopo, serikali inafanya tathmini ya utendaji wa taasisi zinazosimamia maeneo hayo ili kuongeza tija na kuangalia uwezekano wa kuwa na bajeti endelevu ya maeneo hayo. Aidha, serikali ipo katika majadiliano na Benki ya Dunia ili kuweza kuwezesha upatikanaji wa mkopo nafuu wa dola za Marekani milioni 300 kwa ajili ya kugharamia ujenzi na matengenezo ya miradi ya barabara za TANROADS na TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia sera, misingi na vigezo vya ukomo, jumla ya shilingi trilioni 36.3 zinatarajiwa kukusanywa kwa mwaka ujao wa fedha 2021/22, ikiwa ni sawa na ongezeko la asilimia 4.0 ikilinganishwa na bajeti ya mwaka huu 2020/21. Kati ya mapato hayo, mapato ya ndani yanatarajiwa kuwa shilingi trilioni 26.0 sawa na asilimia 71.8 ya bajeti yote. Misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo shilingi trilioni 2.9, mikopo ya ndani shilingi trilioni 5.0 na mikopo ya nje yenye masharti ya kibiashara shilingi trilioni 2.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka 2020/21 serikali ilipanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 36.3 kwa matumizi ya kawaida na maendeleo. Na kati ya fedha hizo trilioni 23.0 zimetengwa kwa ajili ya matumizi ya kawaida ambayo ni asilimia 63 ya bajeti yote. Shilingi trilioni 13.3 ni matumizi ya maendeleo sawa na asilimia 37 ya bajeti yote. Bajeti ya maendeleo inajumuisha trilioni 10.4 fedha za ndani ambayo ni asilimia 78.2 ya bajeti ya maendeleo na shilingi trilioni 2.9 fedha za nje sawa na asilimia 21.8 ya bajeti ya maendeleo. Aidha, shilingi trilioni 10.7 sawa na asilimia 29.5 ya bajeti yote zimetengwa kwa ajili ya kulipa fedha zilizokopwa kugharamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ambayo imekamilika na inayoendelea. Fedha hizo zimetengwa kwenye kasma ya matumizi ya kawaida, lakini kimsingi sio kulipa mishahara wala posho. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia maelezo hayo, kiwango cha ukomo wa bajeti kwa mwaka 2021/22 tumelionyesha kwenye jedwali kama ambavyo nimekwisha kusema. Mapato ya ndani ya serikali kuu trilioni 25.16, mapato ya halmashauri yakijumuisha mapato ya kodi na yale ya halmashauri. Misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo bilioni 863. Misaada na mikopo nafuu kutoka kwa washirika wa maendeleo trilioni 2.88. Mikopo ya ndani na nje trilioni 7.3, na mapato yote ya jumla kama nilivyokwisha kusema shilingi trilioni 36.25, na matumizi ya kawaida trilioni 23.00 na matumizi ya maendeleo shilingi trilioni 13.255, ambayo jumla ya matumizi yote inalingana na mapato shilingi trilioni 36.25. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutekeleza hatua mbalimbali za kuimarisha ukusanyaji wa mapato ya ndani ili kupunguza utegemezi, kugharamia mahitaji yasiyoepukika kama vile ugharamiaji wa miradi ya kipaumbele na kimkakati, deni la serikali, mishahara ya watumishi, mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, elimu msingi bila ada na uendeshaji wa ofisi. Aidha, serikali itaendelea kusimamia nidhamu ya matumizi ya fedha za umma kwa kuzingatia sheria ya bajeti sura 439, sheria ya fedha za umma sura 348, sheria ya fedha za serikali za mitaa sura 290 na sheria ya ununuzi wa umma sura 410. Lengo ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima na kuziba mianya ya uvujaji wa fedha za umma. Lakini vile vile serikali itaendelea kuhakiki, kulipa na kuzuia ongezeko la malimbikizo ya madai kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2021/22 pamoja na bajeti ya mwaka 2021/22 unatarajiwa kuongeza kasi ya ukuaji wa uchumi, upatikanaji wa huduma za jamii, kuongeza fursa za ajira na maendeleo ya watu wa nchi yetu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.